Kiujumla kwenye mkoa wa Mtwara. Na niseme mkoa wetu wa Mtwara nadhani sasa kumekuwa kama kuna nuru ambayo inakuja kufunguka. Na mwenyekiti wa bodi nadhani tulizungumza kwa njia ya simu kwenye mambo fulani, lakini hukunielewa na sasa umenielewa. Kwanza nikupongeze sana. Mungu akubariki na twendeni kama timu. Lakini vyema, inawezekana sitapata nafasi baadaye niseme mkoa wetu wa Mtwara, Mheshimiwa Waziri, una mambo mengi sana. Lakini tunapozungumza tasnia ya korosho ni watu wa Mtwara. Lakini hivi karibuni tushukuru kwa sababu bandari yetu tayari imeanza kufanya kazi. Lakini kuna jambo ambalo si jema na si zuri sana kwa wafanya biashara haswa wa mkoa huu wa Mtwara. Tumeleta hapa zaidi ya tani 4,000. Lakini tani 4,000 hapa Mtwara, tukizungumza Mtwara, Masasi, Lindi na sehemu zingine, wako wafanya biashara ambao wana malori wao. Wanaweza kubeba majunia hayo na salfa kupeleka kwenye maeneo husika. Lakini cha kushangaza Mheshimiwa Waziri, makampuni yametoka Dar es Salaam, watu wa Mtwara na Lindi, Masasi na Newala wameshindwa kupata ajira. Sasa ni nini ambacho wabunge wa mkoa wa Mtwara walikuwa wanaipigania bandari yao ifanye kazi, tasnia ya korosho ifanye kazi, na Mheshimiwa Waziri umetuunga kwa 100%. Lakini wakati tuko Lindi, Waziri Mkuu alizungumza kwamba kwenye fursa hizi lazima tuanze na wenyewe wenye fursa. Sasa ili natukupa kwako Mheshimiwa Waziri kama angalizo, watu wako waelekeze kwamba tunakoelekea sasa, kama Mtwara kuna faida ya watu wa korosho, Mtwara tufaidike na korosho zetu. Asante sana.